Çünkü. Sawa eh? Neno maarufu pia hilo Kituruki. Neno çünkü ni kati ya viunganishi pia navyo, ila neno çünkü, alafu kuna neno ili inaitwa den dolayı. Den dolayı. Aha. Sawa eh? Kuna kama hayo, sawa eh? Tunaweza tukasema çünkü ama tunaweza tukasema den dolayı au tunaweza tukasema nedeniyle. Sawa eh? Nedeniyle nayo neden ile nayo hutumika pia nedeniyle. Nedeniyle nayo pia inatumika. Kwa hiyo kuna çünkü, kuna den dolayı, alafu kuna nedeniyle. Hapa tunazungumzia budget, tunazungumzia viunganishi ambavyo vinabeba sentensi na sentensi nyingine. Tumeelewana vizuri? Tuko sahihi hapo eh? Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kuna hii inaelezea kwa sababu ya kwanza, hilo lieleweke, kwa sababu ya. Kwa hiyo kama unataka kuzungumza neno la Kituruki ambalo linataka kuwekwa kiunganishi cha kwa sababu ya, sikuja kwa sababu ya, nililala kwa sababu ya, sikupi kwa sababu ya. Sasa sababu ya ni lazima yatumike haya maneno. Sawa eh? Tategemea na sentensi yako umeiumbaje. Mfumo wa vowel na mutations katika sentensi unazingatiwa, kama kuna kitenzi cha kubadilika, kama kuna vowel za kuunganishwa, kama writing. Uzuri bwana, kuna kitu nazungumza kila siku. Uzuri wa lugha ya Kituruki, kuna sehemu sheria unaweza ukavunja, kuna sehemu sheria hazivunjiki hata kwa makosa. Kwa mfano kwenye kuandika, ndio maana nilikuwa nagombana na nyinyi juzi hapa, naandika neno kumbe kuna muda nasahau sehemu ya kuweka nukta juu. Kama hizi herufi nilishazizungumza, hii ya hapa na hii ni mbili tofauti. Hii na hii yake ndogo na hii na hii yake ndogo, na zote zina vitone kwa kubwa na ndogo zote, na hii ndogo na hii kubwa yake nazo hazina zote. Kwa hiyo hizi zikiwa kwenye neno linatamkwa vingine na linaelezwa vingine. Sasa kuna katika mutations na phonetic phonology unaweza ukazungumza lugha ukaeleweka, lakini kumbe ulichozungumza sicho kabisa, lakini kutokana na matamshi, uanifu wake. Lakini kwenye kuandika utatuchanganya tu, utatutoa kwenye reli. Tumeelewana? Kwa hiyo umakini unatakiwa kwa hali ya juu. Sasa tuje kwa nataka kusema kwa sababu ya kitu fulani ndio maana sikufanya kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani. Tunatumia neno çünkü. Kwa çünkü katika sentence ya Kituruki ukiiona yenyewe inamaanisha kwa sababu. Çünkü yenyewe ni because. Sawa eh? Sawa eh? Because. Sasa tukisema because maana yake ni sababu. Kwa sababu ya nini? Hapo ndo unaweza ukaweka kwenye sentence haya maneno na mambo mengine yakaendelea. Mfano wa kukupa wewe ili uone ni mfano kama naweza nikasema sikuweza kuja, namwambia rafiki yangu labda sikuweza kuja kwa sababu mimi nilikuwa mgonjwa, mimi nilikuwa naumwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema tutachukua kitenzi chetu zile. Sasa hapa vitenzi tushafundishana, shughuli ya kuunga vitenzi imeshaisha. Sasa hivi mimi naongea sentensi tu ieleweke, sawa? Kwa hiyo tutasema gelemedim. Gelemedim maana yake hapa tumezungumza wakati uliofanyaje, kwa mtu ambaye yuko makini na sentensi. Gelmek ni kuja. Sasa gelemedim tunazungumza nini? Hapa tuna kiambishi ambacho kinaeleza negative, maana yake ukatazo. Mame tulisema ni kukataza. Ukisema geliyorum na kuja, ukisema gelmiyorum maana yake wewe hauji, umekataa kuja. Kwa hiyo mame ikikaa mbele ya kitenzi kabla ya kiambishi cha wakati, yani wakati uliopita, maana yake wewe umekataa, ni negative. Hiyo ni tunaita kukataa, sawa? Tunaita kukanusha. Tumeelewana eh? Na tulishajifunza something like that, ndio eh? Kwa hiyo gelemedim, mimi nilishindwa kuja hapa, nilishindwa kuja, yani wakati uliopita kitendo ambacho nilikuwa nataka kukifanya kikashindikana. Kwa hiyo nikikuuliza ipo kwenye wakati gani huu, nahisi tutasumbuana hapa, kila mtu atadondoka. Katika geçmiş zamani neno gelemedim lipo kwenye kundi gani? Kuna mtu atachanganyikiwa. Sawa eh? Sasa huyu ameshindwa kuja. Sawa eh? Ameshindwa kufanyaje? Kuja. Kwa sababu gani? Ndio anaweka hapa çünkü. Sasa akiweka çünkü, pap çünkü ndo anaelezea sababu sasa.
Sawa eh? Anapoweka çünkü ndo anaelezea sababu çünkü what sasa kwa sababu ya nini? Sasa hapo ndo anaweza akasema let's say labda nilikuwa nafanya nini? Labda let's say nilikuwa mgonjwa. Si ndio? Huyu ameshindwa, mimi nimeshindwa kuja kwa sababu nilikuwa mgonjwa. Kwa hiyo yeye anaeleza alikuwa mgonjwa ndio maana ameshindwa kufanyaje? Kuja. Kwa hiyo atasema hastane. Hasta tulishasema hastane ni hospitali. Sawa eh? Hasta ni ugonjwa, sick illness. Sawa eh? Kwa hiyo huyu alikuwa na ugonjwa, kwa hiyo hastaydım. Kwa maana yeye ndiyo alikuwa na huo ugonjwa. Hastaydım, mimi ni mgonjwa nilikuwa, kwa sababu tuna kiambishi cha wakati uliopita. Hastayım, mimi mgonjwa kwa wakati huu uliopo. Hastayım, mimi ni mgonjwa. Hastaydım, mimi nilikuwa mgonjwa. Kwa hiyo huyu ametoa sababu gelemedim çünkü hastaydım. Yani nilishindwa kuja, sawa eh? Kwa sababu nilikuwa na umwa. Sikuweza kuja kwa sababu nilikuwa na umwa. Hiyo ndio neno çünkü hutumika kwa mfumo huo. Kwa hiyo tunaendelea navyo hivi, tunaendelea navyo, viko vingi.